Hebu muda mwingine wewe unajishikilia vya kuongea. Mimi nilipokuwa nafoka nikajua unaongea vitu vya maana, kumbe unaongelea utumbo.
Siku ukizaa utajua thamani ya kulea mtoto ni nini. Lakini kwa sasa hivi siwezi kuambia chochote kitu, ila zingatia, mtu yeyote akija hapa nyumbani kwangu akakwambia ninamtafuta Kapipi, mishuzi episode ukijamba inuki na ukiinuka figo haifanyi kazi, naomba mkaribishe kwa mikono miwili. Huwezi, usije ukanilaumu.
Sasa mimi nataka kujua, yani hicho, yani jambo cha hicho kitoto hicho, yani ndio kimekufanya uwe mbogo kisa hicho kitoto. Hapo maskini ya Mungu usiseme hata alikuwa amekuja mtoto wa kawaida msafi sijui nini. Mtu mwenyewe sijui kavaa shati ya mwaka wangapi leo hajabadilisha jamani. Kumbe alikuwa mwanao. Basi ungeanza kumnunulia kwanza nguo. Huko ukaanza kufoka. Ungekuona maana. Maana anaonekana yule mtoto anahitaji maskini ya Mungu. Hadi nimemuonea huruma. Yaani nimemlowesha ila nikasema ni mwanaume huyu ananipa dhambi za bure. Maana ningemwacha hapa angecheza angechana hivyo viti. Ungekuja kunilaumu mimi. Ningeonekana sijui yani nimekaa mle nimekuwa na stili waya nimeharibu viti vyako. Ndio maana nikamtimua. Kwa hiyo mimi nimefanya kosa kumuogesha.
Halo. Kwa hujaona kama umekosea?
Sijakosea mimi. Kwa hiyo ameshindwa kumsafisha, mimi nimemsafisha. Hasa hapo kosa langu liko wapi? Kosa langu kumsafisha?
Hii ni dunia. Dunia inazunguka. Leo wewe una kizazi. Hicho kizazi kinapumua. Mwenyezi Mungu hajakupa kizazi ambacho hakitotoi. Siku ikikitotoa tutakapojua thamani ya yule mtoto na mavazi yake. Lakini hujatotoa, hujui thamani hata ya uchungu wa bahati mbaya.
Bwana ndio hicho hicho tu au kuna kingine ulichonitia? Ah, mimi nikajua unaongea pointi ya maana.
So ala, umeona sasa? Waliowaita watoto 2000 hawakukosea chochote. Yaani wewe mimi leo hii ikatokea nikazaa mtoto kama wewe, wakinipa 200 sio 2000, 200 na kuuza wewe. Allah, is a very bogus. Yaani mimi naongea hapa kama baba mwenye nyumba, kama mtu wa mjengo na ndevu zangu zote hizi, unanidharau naondoka. Kama sio dharau ni nini? Ungekuwa mweusi ningekubadilisha na giza.
Nenda bwana eh.
Allah. Yaani yote kafanya Melina ya mbwa huyu mmoja. Si bora angefia hata huko huko hospitali huko anakougulia maumivu.
Konki, mbona umekaa hapa peke yako? Hauogopi?
Lazizi, nilikuwa nakusubiria wewe, ulikuwepo wapi?
Hii sehemu uliokaa ni hatari, haustahili kukaa hapa.
Huna simu, huna nini? Unafikiri nisipokusubiria hapa nitakuonaje? Nimekaa hapa ili niweze kukuona unapopita.
Ushaniona, niambie.
Lazizi, uliniambia unaenda kunifikiria. Ni muda mrefu sana umepita. Vipi, bado hujapata majibu?
Ah, Konki, kiukweli mimi sikukufikiria. Nilipofika nyumbani nilikuwa niko bize sana, ndio maana sikukufikiria. Nilisahau kabisa kama nilikuahidi.
Dola, mbona unaumiza moyo wangu? Ina maana hujanifikiria hata kidogo?
Nisamee kwa hilo, sikujua kama nimekuahidi kitu. Ila hata hivyo hatujachelewa.
Kwani mimi naona kama unanidanganya Dola. Kunifikiria unachukua muda gani? Nifikiria hata sasa hivi unipe jibu.
Kwenye jambo la kupenda hatutakiwi kukurupuka. Inabidi tuchukue muda tukae chini tufikirie. Nione unafaa au haufai. Nipe siku hizi 3 nikufikirie.
Dola, unataka uniambie hujui kama nakupenda?
Maana wewe nakuona bado ni mtoto. Nikopo nakusubiri ukuekue kidogo, alafu kisha nikupe majibu yako.
Dola, kukua ndo nini? Upendo hauangalii umri.
Patikani jamani. Ah, haiti jamani. Ah, lakini nachoka. Sijui atakuwa na shida gani huyu jamani.
Toka jana uko busy na simu. Ina maana siku hizi unafanya kazi kwenye kiwanda cha simu au cha mawasiliano, umeajiriwa huko au?
Hamna, kwa nini unasema hivyo?
Una msiba, unaumwa?
Ah, kuna kitu tu kinanichanganya, yaani sielewi.
Ni kitu gani kinachokuchanganya? Anyway, sitaki kusikia wala kujua. Kuna jambo nilikuwa nataka nikushirikishe. Kwenye hili jambo la mdogo wangu kutokuonekana na kukosekana, nilikuwa na wazo. Kwa nini tusiende kumuona mama pasipokuwa na mdogo wetu?
Kwani palikuwa pana lazima kwenda na mdogo wako kwa mama?
Kuna ulazima kwa sababu yule ni mdogo wangu, na ukizingatia mama anachokifahamu ni kwamba tunaishi wawili, mimi na yeye. Sasa nikionekana nyumbani pasipokuwa na mdogo wangu haitapendeza. Lakini sasa kwa huu muda ambao nazidi kumaliza kutokuonekana, inanishawishi kwamba yeye tayari ashakuwa mtu mzima, amechukua maamuzi yake. Kwa hiyo ndio maana hapa imefika hatua nimeona niondoke bila nini? Bila mdogo wangu. Au nasemaje kuhusu hilo?
Unaweza ukaenda ukamwambia nimemwacha nyumbani, nimemwambia twende kwa mama, kakataa kuja, atakuelewa tu mbona. Au huyo mdogo wako ni mdogo sana, yaani tuseme hawezi kukaa peke yake nyumbani au mahali popote. Si mkubwa jamani. Huyo inabidi tu uachane naye. Huyo twende wenyewe kumuona mama, tukisharudi tutaanza mikakati upya. Isitoshe polisi nadhani hujaenda wewe. Kwa hiyo tukirudi ndio uanzie polisi, yani process hivyo, ubandike mabango, ufanye nini, yani kila jitihada. Mimi nakuona tu mambo yako kwa hata unishirikishi. Mtu unamtafuta kimya kimya jamani, utampata kweli. Watu wanaekaga mabango njiani huko, yani hivyo, yani wanatoa ushirikiano, mambo yanaenda. Ila usijui uko na mimi kijakazi wako, unishirikishi mambo yako.
Yaani namna nilivyopotea ilikuwa ni ngumu kwenda polisi wala kubandika mabango au kwenda misikitini, makanisani, kwa sababu amepotea kwa kuhisi ananyimwa haki za msingi katika nyumba yangu na katika maisha yake. Kwa hiyo unavyojua mtu ambaye amepotea kwa kunyimwa haki za msingi, saa nyingine unajua kabisa kwamba nyinyi ni vijana, kuna leo na kesho unaweza mkapata wachumba, ingalikuwa ni muda wa kuolewa nyinyi bado, lakini mtu anavyokuja kuambia huu muda wa kuolewa bado, unamchukia, unamkasirikia, unamuona kabisa kwamba huyu mtu ni mzigo kwangu mimi, ni kikwazo. Kwa sababu ya nini? Unamnyima haki za msingi, ingalikuwa tayari yeye ashaona kabisa kwamba zinanifaa kuzipata, zinamfaa labda kuwa kutengeneza michepuko, kutengeneza vituo vya hapa na pale, marafiki hapa na pale.
Wewe unasema bado mdogo, sasa michepuko unatoa wapi?
Kwenye hii jambo la mapenzi au la mahusiano halinaga udogo. Na cha ajabu ni kwamba nilivyokuwa namuelekeza hata masuala ya elimu, yeye hakuona thamani ya elimu. Kwa ndio maana nishindwa kwenda polisi. Na kingine ambacho nilichokuwa nakuomba unisaidie, ujue tunavyoenda kwa mama hatuendi mikono mitupu. Ni mwaka wa 5 huu bila kuonana na mama. Kwa nilikuwa nakuomba nikutume Kariakoo ili ukafanye shopping kwa ajili ya mama, kwa sababu anahitaji zawadi.
Kariakoo niende peke yangu au tunaenda wote?
Jambo la kwenda mimi na wewe naweza kusema kwamba lina asilimia chache sana, kwa sababu ujue yule ni mama yangu. Kuna baadhi ya zawadi nyingine za siri ambazo hazipaswi mimi kuzifahamu na kuzijua. Kwa ndio maana nikaomba wewe kama wewe uende wewe peke yako peke yako.
Asa mama ana vitu gani vya siri jamani?
Mzazi ni mzazi na
Mzazi anachukuliwa vitenge, kanga, yani vitu kama hivyo. Sasa hivyo ndio vya siri.
kipindi tunazaliwa tulizaliwa bila nguo, na kipindi tunaishi tunaishi na nguo. Kwa kuna baadhi ya nguo siwezi kusema kwamba ni nguo fulani na nguo fulani. Najua ni mwanamke, utajiongeza kama mwanamke.
Sawa? Ndio maana yangu.
Kuhusu ile usijali. Yaani mimi nitaenda kumchagulia mama vitu vizuri, yaani hadi wewe mwenyewe utapenda. Isitoshe, yaani hapo kuna kitu nataka nikwambie kinaniumiza kichwa kweli yani. Nikwambie?
Wewe kuwa huru, wewe niambie.
Yule si nikwambie nina mtu wangu eh? Asa yule mtu wangu ananisumbua sana. Yaani inabidi tukaende kule kwa mama. Yaani tusichukue muda mrefu. Turudi, afu mimi niendelee na maisha yangu.
Hebu stop kwanza.
Nalifahamu hilo Konki. Konki, hii ni ya nini?
Kuna kitu kinaitwa chipsi, chipsi mayai. Nenda kanunue ule.
Hapana Konki, mi nishakula. Mi naona hii hela inakufaa wewe, ukanunue chakula ule.
Dola, mimi na 300 nitaenda kununua mandazi nile.
Sasa mandazi atakufaa wewe?
Acha kuwa mbishi. Wewe ukila ni sawa, mimi nimekula.
Nashukuru sana Konki. Hakika umenikumbusha mapenzi ya zamani ya baba na mama. Maana mapenzi ya kina baba na mama walikuwa wanafanyaga hivyo hivyo.
Ulikuwepo?
Mama alinihadisiaga walivyokuaga yeye na baba. Baby, hata kisi hutaki leo?
Mpaka unipende.
Oh, mapenzi, mapenzi yananifanya vibaya, najuta kuyavamia. Ndo sababu napenda sana, ndio maana ananisumbua. Kwa bendi sina maajabu, shumbuvu nazingua. Hapana, sio kweli, ni swali moyoni naulizia. Ah, sielewi, sielewi, ah, sielewi, sielewi, ah, sielewi, sielewi, ah, sielewi. Kila nifanyalo naona chenga.
Ina maana umeona kabisa kwamba hiki tunachokiongea hakina maana. Hakina, yani hakina mashiko yote. Mtu wako mpumbavu wako ndio mwenye maana. Eh?
Sio hivyo, yani mimi
Funga mdomo. Yaani umeona kabisa kwamba sisi huu mjadala ambao tunaupanga kwenda kwa mama hauna maana, hauna thamani. Mtu wako ndio ana thamani. Tujadili kwa mama tukakae masaa 2, alafu kwa mpenzi wako tukakae masaa 10. Hebu kuwa na adabu basi.
Lakini mimi hapa nimesema, yani ananisibu. Kwani kuna shida jamani?
Sitaki tunavyokuwa nimekaa na mimi kuzungumza swala mpuuzi wako huyu. So, mimi naomba tuheshimiane. Umesikia vizuri? Tuheshimiane. Hao hao wapenzi, hao hao malaya ndio wanasababisha mimi mdogo wangu namkosa ujue. Alafu leo hii Kapipi, tukienda kwa mama, kuna kama ingekuwa ni wa thamani huyo mtu wako usingefanya kazi yangu. Weka pembeni kama ulivyomweka pembeni mara ya kwanza. Sitaki kusikia.
Mimi sikujua sasa kama utapaniki hivyo.
Is very bogastic, nguru mweusi nyama ya tako wewe.
Yaani mimi hapa nimesema tuende tuwahi kurudi kwa sababu mtu wangu ananingoja. Sasa nimekosea nini jamani?
Ala ala ala. Hivi wakati watu wenye wapenzi wao nao utatoka? Au?
Yaishe basi, maana naona umefika mbali.
Sio yaishe, unaniuzi. Sio yaishe, unaniumiza. Sio yaishe, mama ni wa thamani. Hivi unataka nitenge muda kwa kitu ambacho kimempoteza mdogo wangu. Eh? Unajua sasa hivi dola anapitia mangapi huko waliko huko? Eh? Kama sasa hivi sijui ana mimba, sijui ana nini, sijui ana nini, sijui ana bwana, sijui ana mabwana, hata sielewi. Nikikaa chini hivi, wewe naomba usizungumze neno mahusiano kwenye masikio yangu hata siku hii, hata siku moja. Ninayachukia. Sababu bila hayo mahusiano ningekuwa naishi na mdogo wangu.
Sawa, nimekuelewa.
Na unielewe vizuri. Sio kila siku tunaimba nyimbo hiyo hiyo. Badilisha chorus. Jiandae uende kuchukua zawadi za mama.
Ah, subiri kwanza. Kwa nataka nisahau. Mimi nakuomba ni chote chote nipo chini ya miguu yako. Tunavyoenda kwa mama kule, usinionyeshe kama unavyonionyesha hapa, yani zile dharau nini, mimi sitaki. Yani tuende kule, yani mambo yaende vizuri. Lakini jeshi langu mwenyewe unalijua. Utakavyoenda na mimi ndo nitaenda. Yaani mpango unaweza kuharibika kabisa. Kwa hiyo nakuomba uwe makini tu. Sijui umeelewa?
Hapo sio mbaya, unaanza kuja. Yaani ukitaka tu yani kupata amani, kutokunisikia, ni uzungumze swala la mama. Basi ndugu yangu. Unataka tuishi vipi?
Tuishi tu kwa amani na kwa furaha basi jambo litakuwa limeenda vizuri.
Lakini mtu wako usimtaje. Na ufunge mdomo kabisa, ikiwezekana niambie nikushone mwenyewe.
Sawa, yameisha.
Hapo sio mbaya, sio mbaya. Tukiishi hivyo, furaha yangu utaiona kabisa. Eti mtu wangu, mtu wangu namjua. Jiandae.
Jamani, ila mapenzi bana. Eti oh, sitaki kusikia hizo habari za mtu wako. Kumbe ananipenda tu toka muda, ila kusema alikuwa hawezi. Mungu eh. Huyo mtu mimi nimtolee wapi jamani? Wakati mimi hapa ndo nilikuwa nataka nijieke kwake. Kiufupi tu nampenda. Huyo mtu mwenyewe hata si. Ila sasa ndo utamkomesha hivi hivi. Kila kiniambia kitu naambia nina mtu, nina mtu, yani mpaka siku hiyo aanguke azimie. Shenzi.
Da Sophie.
Mambo.
Poa, mzima.
Mzima, sijui wewe. Mbona umejificha kwanza huko?
Nilikuwa nakusubiria wewe.
Na kwa nini hujabisha hodi?
Niliona kama nitakusumbua na ndio maana sijabisha hodi.
Utanisumbua tena?
Ndio.
Umefika saa ngapi kwani hapa?
Nimefika muda mrefu.
Muda mrefu. Mimi nilikuwa zangu ndani, ungebisha hodi ningekufungulia uingie ndani.
Nimekuja kuulizia ile kazi. Vipi, ushafanikisha?
Oh, ile kazi. Alafu unajua ile siku kuna kitu nisahau kukuuliza. Kwani wewe katika elimu labda umesoma hadi wapi? Umeishia kidato gani au ni umeishia form 4, 5 na 6 au?
Nimeishia form 4.
Wow, vizuri sana. Umejitahidi. Vipi kuhusu cheti unacho?
Cheti mimi kiufupi sijabahatika kukipata kwa sababu kuna mambo ya kifamilia yaliingiliana. Yaani kifupi mimi mtihani wa form 4 sijafanya.
Cheti hukupata?
Wale mashabiki mliopo hapa na zaidi ya hapa, nawakaribisha Kapipi OG YouTube ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia yetu Nakupenda.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii. Kapipi OG